Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa kile tunachokupatia. Naam, kama unavyojua mambo yanazidi kuwa mazuri, ligi kuu Tanzania bara ndio hivyo tena inagonga hodi, lakini wanasema ni ligi ambayo kiukweli haina mdhamini, lakini kuna masharti mengi TFF waliopewa, mpaka wanasema unatakiwa wapunguze idadi ya timu zitakazoshiriki ligi kuu Tanzania bara, yani kutoka 20 kwenda 16. Sasa sijajua kama mtu mwenye pesa analeta masharti kiasi hicho, ndio tunachosubiria sasa, na matokeo ndio hivyo kama tulivyoyasikia, timu zetu zote za Tanzania katika mechi za kimataifa. Tunazungumzia Simba versus UD Songo ni sare tasa, yani ya bila kufungana. Naam, Yanga versus Township Rollers na yenyewe ni sare ya 1-1, japo tulikuwa nyumbani. Pia kama nani KMC ndio hivyo kama tulivyosikia, na yenyewe sare tasa. Ni Azam peke yake ndio wamepigwa goli moja, kuonesha kabisa kwamba timu zetu pia ziko vizuri katika michuano ya kimataifa. Naam, tukiachana na hizo habari ni kwamba mambo yanazidi kuwa mazuri katika timu ya wananchi, yani timu ya Yanga FC. Kama unavyojua tunasema funga kazi kusanya kijiji, na kilele cha mafanikio hayo kishafanyika. Lakini baada ya ile funga kazi kusanya kijiji, ni kwamba mambo mengi yamezidi kujitokeza na wadhamini wengi wamezidi kuipenda timu ya Yanga, kwani imeonyesha kabisa iko jirani sana na wananchi, iko jirani sana na watu wake, yani wananchi wake. Sasa kuna taarifa zilizotufikia ni kwamba bilionea mmoja wa Kiarabu ambaye anamiliki visima vya mafuta huko katika falme za Kiarabu amekuwa interested au amevutiwa kuja kuwekeza katika klabu ya Yanga na amekubaliana na masharti. Wanasema kwa taarifa tulizonazo za ndani, kama unavyojua Vumbua TV imejikita ndani zaidi hadi tuna wapenyezaji wetu wanaotupa habari kutoka katika vyanzo vyetu mbalimbali pia vilivyojificha zaidi. Wanasema bilionea huyo ambaye ana asili ya falme za Kiarabu na pia ni miongoni mwa watu ambao wanatoka katika familia ya Kiarabu ya mwana mfalme wa Saudia, yule ambaye anamiliki timu ya Man City, tunazungumzia Sheikh Mansour, yani miongoni mwa ndugu zake ameamua kuja kuwekeza katika soka la Kitanzania na kaangalia wapi awekeze, ni katika timu ya Yanga. Kwa nini ameamua kuja Yanga? Wanasema kwa sababu Yanga ina uhakika wa kuwa na mashabiki wengi, na Yanga pia kama unavyojua wanasema karibia nusu ya Watanzania wanaishabikia Yanga. Hivyo kwa wafanyabiashara wengi kupata hizo taarifa na kuwekeza katika timu kama hizo ambazo zina mashabiki wengi, kwao hawaoni shida la. Na wanasema mpaka sasa mazungumzo yanayoendelea ni yale mazungumzo mazuri, hatua zimefikia vizuri za mazungumzo dhidi ya huyo bilionea wa Kiarabu ambaye atakuja kuwekeza katika timu ya Yanga, na amekubaliana na masharti kwamba anatakiwa awekeze, asichukue Yanga yeye kama yeye. Na hicho alipoulizwa na vyombo vya habari sema anafurahia, kwani kuimiliki timu wewe peke yako ni mzigo, hivyo mkiwa wengi na kila mtu akitegemea timu katika kufanya biashara, wote inakuwa ni win-win situation. Timu inapata mafanikio, wafanyabiashara mnapata mafanikio, pia kupeana experience kama wafanyabiashara ili kuweza kusaidia timu ifike mbali. Hiyo ndiyo ripoti tulionayo kutoka katika klabu ya Yanga, kwani wanakuambia timu ya wananchi, mwekezaji mwananchi. Sasa Mwarabu naye kaja kuja kuwekeza, sijajua kama na yeye ni mwananchi, lakini kwa definition ilivyo ya Yanga ni kwamba hakuna mtu mmoja ambaye ana uwezo wa kuimiliki timu ya Yanga. Wote wanatakiwa wawe na haki sawa katika timu ya Yanga, na Yanga iko pamoja na watu wake. Usisahau kusubscribe Vumbua TV.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.